Bwana, hakuna kutulia, hakuna kusimama kwenye upande wa klabu ya Yanga. Ni kuambie tu kwamba hapo kesho tena wanashuka dimbani kupambana na Coastal Union pale kwenye dimba la Mkwakwani mkoani Tanga. Moja ya mechi ambayo kila mmoja anakwenda kutazama kwa jicho la kitofauti kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Ni moja ya mchezo ambao kila mmoja anatamani kuona ni namna gani ambavyo Yanga inaendeleza wimbi la ushindi hapo siku ya kesho Jumatano, ambapo anakwenda kupambana na Coastal Union, moja ya mechi ambayo itakuwa ni tamu kulingana na namna ambavyo timu hizo zilivyo. Tunafahamu pia kwa namna ambavyo upande wa Yanga wanakwenda kwenye mechi hiyo wakiwa tayari na kumbukumbu wa kumbamiza mtani mabao 5-1. Sasa huu ni mchezo mwingine ambao naweza nikasema kwamba kwa upande wa wanayanga wanahitaji alama tatu. Sasa tayari ninayo majina hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo ya hapo kesho. Hii ni kwa mujibu wa mwalimu Miguel Gamondi kwa kile ambacho ameweza kukieleza tu kwamba hii ni mechi ambayo kwa upande wao pia wanaitazama kwa jicho la tatu. Mechi hiyo pia fahamu itachezwa majira ya saa 12 na dakika 30. Hiyo ndio mechi ambavyo muda utakaoanza. Sasa tayari ninayo majina hapa na mimi nitakwenda kukutajia, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo, yupo golikipa Djigui Diarra, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, naye pia jina lake lipo hapa kwa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo siku ya kesho. Lakini pia yupo Abdul Twalib Msheri. Kwa upande wa Abdul Twalib Msheri pia tunafahamu kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya klabu ya Yanga kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba licha kutokupata nafasi lakini bado yupo kwenye ubora. Lakini pia kwenye upande wa walinzi yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anaonyesha umuhimu ndani ya kikosi hicho. Lakini pia yupo Kibwana Shomari, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo. Wakati huo pia jina la Joso Malisa Mutambala naye pia ameweza kuorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mechi hiyo. Lakini pia yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kwenye eneo la ulinzi kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mechi ya hapo siku ya kesho dhidi ya Coastal Union. Wakati huo pia Dickson Job naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa, ni moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa anatoa kitu kikubwa zaidi kwa upande wa kikosi hicho kutokana na vile ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi, maana kwamba atakuwa hivyo pamoja na Dickson Job, namna ambavyo kocha Mwalimu Gamondi anahitaji zaidi mechi hiyo, na unaona namna ambavyo amekuwa hataki masiara. Lakini pia kwenye eneo la viungo yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo tunasema kwamba ukitazama kii ya Yanga unamtaja Khalid Aucho kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini pia jina la Pacome Zouzoua naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia kwa upande wa Pacome kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Mudathir Yahya naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mechi hiyo. Lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mechi hiyo. Lakini pia yupo Stephane Aziz Ki, ambapo tunafahamu pia kwa upande wake namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa ninamzungumzia Stephane Aziz Ki kutokana na kile ambacho amekuwa akitoa. Lakini pia kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni yupo Jesus Duka Pelemoloko. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kwa upande wa Jesus Duka Pelemoloko. Lakini pia yupo Max Nzengeli naye pia ameorodheshwa. Lakini pia yupo Skudu Makudubela kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho cha Yanga.
kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Mmoja mchezaji ambaye yupo kwenye ubora, lakini pia yupo Kennedy Musonda kwenye eneo la washambuliaji, lakini pia yupo Clement Mzize kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa, maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa Yanga, wale wachezaji ambao watatumika kwenye mechi ya hapo siku ya kesho.